Ya kuchukua maji Kibamba kupeleka Kisarawe. Kwa mradi wa Kibamba Kisarawe ulizaa mradi mwingine wa Kisarawe Gongo la Mboto, baadaye Pugu na watu wengine hapa Kinyerezi. Kwa hiyo Ukonga inapata maji kwa maana ya Pugu, Gongo la Mboto, na sasa hivi kazi iliyobakia sasa ni kuingia mtaani. Kwa hiyo Ukonga na wao muda si mrefu watakuwa changamoto imeondokana nao. Na pia tumebuni mradi mkubwa wa bilioni 38. Tupo kwenye hatua za mwisho za manunuzi, na lengo letu tunafikiria kama hali itaenda vizuri tena kabla ya mwezi Februari au mwezi Machi mkandarasi amekwisha kuanza. Kwa hiyo mkandarasi akamilisha ile kazi, na wao Ukonga watakuwa zaidi ya 100% kwa sababu ni swala la extension tu, sio swala la sources. Kwa hiyo kwa maana mkoa wa Dar es Salaam na majimbo yake yote hali ya maji ni nzuri, na wale ambao wanapata kwa mgao ni migao ambayo iko smart na ambayo tumeshajiwekea na inafanyika kila wakati. Nakubali kwa kipindi tofauti tofauti huwa kunapata breakdown ambayo inatokana na maybe umeme kisheki au wakati mwingine mambo yanapasuka, lakini so far so good tumerejea na huduma ya maji imerudi kawaida. Na sasa safari hii niseme tumerejea kwa kishindo kwa sababu tumeongeza mtaji wa milioni 70. Kwa hiyo tuko zaidi ya mahitaji. Kwa mkoa wa Pwani tunahudumia majimbo 6 ya uchaguzi. Bagamoyo kuna mradi mkubwa ambao umekamilika na wananchi wanapata maji. Kwa Bagamoyo maeneo ambayo tunawajibika nayo yanapata maji vizuri, isipokuwa eneo la Kerege, eneo la Mapinga ambayo kuna mradi unakamilika ambayo na wenyewe ni sehemu ya package ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam tumewaomba kwa ratiba zao zikiruhusu waende wafungue maji. Kwa Bagamoyo maeneo ambayo yanahusiana na DAWASA tumekwisha kukava na ambayo imebakia tutakava mwezi Disemba. Hapa nitoe angalizo. Katika mkoa wa Pwani tunahudumia pamoja na wenzetu wa RUWASA, sababu Pwani kuna vijiji. Kwa hiyo maeneo ambayo yako vijijini kule wenzetu wa RUWASA wanawajibika, lakini kwa maeneo ambayo yako mjini tunahusika sisi wenyewe. Kwa wilaya jimbo la Chalinze hali ni nzuri. Tulipeleka maji kutoka Mlandizi tukaingiza pale Chalinze mjini na mpaka Mboga. Kwa jimbo la Chalinze kwa kweli hali yao ni nzuri, na maeneo ambayo hayapati maji kazi zinaendelea kufanya extension. Katika jimbo la Mkuranga tunatoa maji kwa 60% kwa sababu tunahudumia sisi Mkuranga mjini, alafu Mkuranga vijijini ipo kwa wenzetu wa RUWASA. Kwa hiyo mimi hapa kwa maana ya Mkuranga mjini hali si mbaya, ila kwa vijijini wenzetu wa RUWASA wanafanya ile kazi, kwa hiyo naomba nisiwasemee. Kwa Kibaha mjini hali ni nzuri, imebaki tu kata moja, kata ya Pangani, kata zingine zote zinapata maji. Kwa Kibaha mjini ni eneo moja tu la Pangani, na katika kata ya Pangani tumeshabuni mradi wa bilioni kama 5 ambao utahusisha ujenzi wa tanki kubwa la milioni 6, lita milioni 6 pamoja na rising main yake. Na ili tuwe na uhakika wa maji, then pia tumedesign substation ambayo itapump maji kwenda kule juu. Kwa hiyo katika jimbo la Kibaha mjini tuna changamoto moja tu ya kata ya Pangani. Kibaha vijijini tumefanikiwa, ambayo inahusisha pia na Mlandizi, lakini Kibaha vijijini inahusisha pia mradi unaokamilika wa Chalinze awamu ya 3. Katika mradi wa Chalinze awamu ya 3 ambao una thamani ya bilioni zaidi ya 90, mkandarasi ameshamaliza kazi kubwa za msingi. Sasa hivi yuko kwenye matayarisho ya mwisho ya kukabidhi kazi. Katika mradi wa Chalinze awamu ya 3 utahusisha pia na vijiji 64 ambavyo vingi viko katika jimbo la Kibaha vijijini. Kwa hiyo tutakapokamilisha mradi, na mradi unatakiwa ukamilike Disemba hii. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba katika majimbo yote ya uchaguzi ambayo tunahudumia kwa sasa 16, hali ya maji ni nzuri sana. Labda sasa niendelee na miradi iliyopo ili kutoa matumaini. Serikali kupitia DAWASA Ilitafuta fedha za kutoka kwa wafadhili wa Benki ya Dunia na tukapata zaidi ya bilioni 70, kwa maana ya bilioni 65 mkandarasi na bilioni 5 ya mhandisi mshauri. Na mradi ule ulikuwa mkubwa sana, umehusisha bomba kilomita 1225, umehusisha ujenzi wa matanki makubwa matatu na umehusisha ujenzi wa pump station 2. Na mradi ule umekava wilaya zote nne, kwa maana ya wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Kibaha Vijijini pamoja na wilaya ya Bagamoyo. Naomba kusema kwamba kazi ile imekamilika na tumemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa siku ya Ijumaa kwa mujibu wa ratiba yake afike kukagua ule mradi na aruhusu maji sasa yaingie kwa wananchi ili tuweze kutangaza sasa Dar es Salaam inapata maji kwa zaidi ya 96%. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wananchi wote wa maeneo ya Madale, Goba, Mivumoni, Mabwepande, Vikawe, Mapinga, Bagamoyo yenyewe, kanda yote ile itakuwa sasa inapata maji safi na salama kwa masaa yote, sababu pale tumejenga tanki kubwa la pale Tegeta A inachukua maji lita milioni 6. Hii tumejenga pump station pale Bwawani inachukua lita 550,000, na pia pale Bwawani kuna tanki kubwa lita milioni 6. Kwa hiyo wananchi wote wa maeneo haya ambao wametabika kwa muda mrefu Mivumoni wasiwe na wasiwasi. Mradi wa Mshikamano. Mradi wa Mshikamano unaenda vizuri sana. Na lengo la Mshikamano ilikuwa ni kusaidia maeneo yaliyoko milimani, especially katika jimbo la Kibamba. Mradi ule umekamilika, pampu zimeshafika na leo matayarisho ya kuzifunga yanaanza, na tunatarajia na huu kama watu B12 na wao na wenyewe tumwalike Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenda kufungua maji kwa wananchi, na pia tumemwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama ataridhia, na kupitia wizara yetu ya maji na waziri wetu wa maji Mheshimiwa Aweso, then watumwombe mkuu wa nchi Mama Samia aje kuzindua, sababu ni mradi mkubwa sana na yenye thamani kwa jumla yote kama bilioni 75. Kwa hiyo hii mradi ikamilika, maana yake ni kwamba Dar es Salaam ya kaskazini itapata maji kwa 100%. Itabaki Dar es Salaam ya kusini ambayo kimsingi ni jimbo moja tu la Ukonga ambalo kidogo itakuwa limebaki na vipande ambavyo bado vitakuwa vina mtandao, lakini kuna kazi inaendelea. Katika mradi wa maji Kigamboni tumekamilisha kama nilivyokwisha kusema, na pale tuna lita milioni 70 za sasa, lakini kuna visima vinne viko mkononi na tunatarajia hivi vinne vikikamilika tutapata maji lita milioni 98. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumekwisha peleka maji Ilala, Temeke, Mivinjeni kutoka Kigamboni, lakini sasa maji Kigamboni tutayarudisha nyuma tena. Kwa hiyo tunapeleka Tuangoma kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Tuangoma, sababu Tuangoma kama ilivyokuwa Kigamboni haikuweza kupata sosi kwa muda mrefu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo maji haya yaliyopatikana yatakayoongezeka hizo milioni kama 28 tunazirudisha Tuangoma ili wananchi wa Tuangoma, Kongowe na baadaye tuyarudishe Mbagala. Kwa hiyo kipande kile chote kitakuwa kimekamilika. Kwa na wao na kama sehemu ya Tanzania wenzetu changamoto itakuwa imekwisha. Kwa hiyo kwa ujumla wake pamoja na miradi mingi mingi ya ndani naweza nikasema Dar es Salaam na Pwani tatizo la maji hakuna. Tumekutana nalo tu katikati hapo kwa sababu ya changamoto ya ukame, lakini kimsingi nashukuru Mungu tumevuka salama, na sasa hivi kazi iliyobakia ni kuhakikisha kwamba tunapanua mtandao. Kwa ufupi sana ndio hayo. Sasa nieleze tunakwenda wapi. Sababu mwaka jana tulikutana na changamoto ya ukame, mwaka huu tena tukutana na changamoto ya ukame, na kwa sababu hatuna namba simu ya Mwenyezi Mungu, hatuna hakika pia mwakani tena changamoto itakuwepo au haitakuwepo. Kwa hiyo lazima tutumie pia sasa sisi akili zetu tunafanya nini hii changamoto hii, aidha tuipunguze kabisa au tuiondoe.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mama Samia kutuletea mradi mkubwa wa bwawa la Kidunda. Mradi ule una thamani ya bilioni 329. Ni mradi mkubwa sana. Na tayari mkandarasi amesha saini, ameshakabidhiwa saiti. Mkandarasi anakamilisha taratibu za yeye mwenyewe za karatasi, maana lazima atoe bank performance guarantee na vitu kama vile. Then vikikamilika vyote, muda wote kuanzia sasa atalipwa advance payment na kazi kuanza. Sasa kwa nini tunamshukuru Mama Samia? Na mimi pia naungana na Watanzania wengi kumshukuru. Wale ambao washukuru basi wazime simu, sisi tuko site. Mradi wa Kidunda ni mradi mkubwa sana. Mradi huu umedizainiwa mwaka 1951 wakati unajengwa mtambo wa Mtoni. Mtambo wa Mtoni ulipojengwa, wakati huo ulijengwa mtambo wa Ruvu Juu. Sasa mtambo wa Mtoni ulianza kazi 1951. Kwa mchakato wa kwanza kujenga mtambo wa Ruvu Juu ukaanza. Kwa mtambo wa Ruvu Juu ulianza kazi 1959. Sasa katika components za mtambo wa Ruvu Juu palikuwa component tatu. Kwanza kujenga bwawa la Kidunda, pili kujenga intake structure pale Ruvu Darajani, na tatu kujenga mtambo wa kuchakata maji pale Mlandizi. Sasa kwa wakati ule, kama mtakumbuka, ilikuwa ni serikali ya mkoloni, na mkoloni alikuwa hajafikiria kuiachia nchi. Kwa hiyo mwaka 1959 wakati unawasha pampu pale Ruvu Juu, ilibakiwa component moja ambayo haikukamilika, ambayo ilikuwa ni ujenzi wa bwawa la Kidunda. Kwa nini? Kwa sababu wasingeweza kuleta maji Dar es Salaam bila kuwa na reserve ya maji wakati wa kiangazi. Kwa bahati mbaya mkoloni hakujenga. Mwaka 1975 ulikamilika mradi wa mtambo wa Ruvu Chini. Kama ulianza 1975, maana kwamba Ruvu Chini mchakato wake utakuwa umeanza mwaka 1968 mpaka 69 ili kuruhusu ujenzi wa miaka 4 hadi 5 kazi kukamilika 1975. Lakini wakati unajengwa Ruvu Chini, Kidunda ilikuwa haikujengwa pia. Kwa hiyo Ruvu Juu na Ruvu Chini zilikuwa zinaleta maji Dar es Salaam na Pwani kwa kutegemea kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hatukuwa na reserve yoyote. Kwa kipindi chote kile mipango, fikra, design na mawazo ya kujenga bwawa la Kidunda yalikuwapo katika awamu ya kwanza, no, wakati wa mkoloni amekuja awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano. Muda wote huu changamoto haikuwa haijajibiwa bado. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi kubwa ambayo inahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo Mama Samia baada ya ku experience changamoto hii na kuona kwamba tayari maandiko yashakuwapo, amefanya maamuzi magumu sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu mradi huu sasa unajengwa kwa muda mfupi sana, kwa siku miezi 36, miaka 3 kamili, na unajengwa kwa kutumia pesa ya ndani, pesa walipa kodi, sio tena pesa ya wafadhili, maana pesa ya wafadhili ndio tumefika tukafika hapa leo. Kwa hiyo bwawa la Kidunda likamilika, maana ni kwamba mtambo wote wa Ruvu chini, mtambo wa Ruvu juu utakuwa unazalisha maji throughout kwa kipindi chote cha mwaka. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika, na katika mambo ambayo nafikiri katika sekta ya maji tunapaswa kumshukuru Mama Samia ni maamuzi ya kujenga kwa bwawa la Kidunda. Maana yake ni kwamba kwa sasa hivi Ruvu chini inatoa lita milioni 270. Ikifika Juni Ruvu chini itatoa maji lita 360, kwa sababu katika mpango wa DAWASA ya ndani ni kuongeza pampu moja pale Ruvu chini, na ambayo iko katika mwaka huu wa fedha, katika bajeti inayoendelea. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwaka huu wa fedha, maana yake Ruvu chini itakuwa inatoa maji 360. Kwa maana Ruvu juu imefika, hatuwezi kuipanua tena, maana tukipanua Ruvu juu itaathiri Ruvu chini. Kwa hiyo kwa maana Ruvu juu na Ruvu chini peke yake, DAWASA itatoa maji lita milioni 500 kama na 15. Kwa bwawa la Kidunda maana yake ni kwamba haya maji yatakuwa permanent kwa muda wote. Kwa hiyo changamoto yetu haitakuwepo. Na uwezo wa Kidunda ni kustore maji kwa miaka 3.
Ukiashumu kwamba mvua zinyeshe, yaani mvua zikikoma kwa miaka 3 na kama Kidunda ilikuwa imejaa bado tutakuwa tuko salama. Sasa katika hali ya kawaida hiyo kitu haiwezi kutokea kwa sababu Tanzania haina historia ya ukame mrefu namna hiyo. Mradi wa pili, Mama Samia ameridhia tujenge mtambo wa maji mpya. Maana unavyoongea Ruvu juu, unavyoongea Ruvu chini, unaongea mtambo wa Wami, mtambo wa Mtoni ni mitambo ya zamani. Sasa katika kizazi hiki lazima na sisi tuna mtambo mpya. Kwa Mama Samia pia ameridhia kujenga mtambo wa maji Rufiji. Na tunavyoongea sasa hivi mkandarasi, mhandisi mshauri yuko site, anafanya design ya treatment plant pale kijiji cha Mloka, anafanya design ya bomba kutoka Mloka mpaka Dar es Salaam mpaka Kisarawe, anafanya design ya tanki kubwa pale Kisarawe, lakini pia anafanya design ya line kupita Kisarawe au kutoka Mloka mpaka Mkuranga kwa ile njia ya mashariki. Kwa hiyo mradi ule kukamilika, maana yake ni kwamba tutakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 750 kwa siku kutoka Rufiji. Maana yake ni kwamba katika hii miaka 3 ijayo Mama Samia, Dar es Salaam itakuwa na maji mengi sana. Kwa hiyo Dar es Salaam itakuwa salama kwa miaka mingine 50 ijayo. Kwa hiyo kwa haya machache niseme tu kwamba kwa upande wa maji mama akaupiga mwingi na tuko salama sana.
Naam, tuna.